Alipokuwa na mimba ya miezi 8 aligundua siri nzito kuhusiana na mume wake.
Kumbe mume wangu bado anawasiliana na ex wake na wana mtoto.
Mume wake alikuwa na mtoto wa miaka 5 nje ya ndoa. Huyo mtoto alikuwa na ugonjwa wa ajabu. Ilikuwa inahitajika damu ya mtoto mchanga ili apone. Alikutana na message kwenye simu ya mume wake. Mume na mchepuko walipanga wamwekee madawa ya kulevya kwenye maziwa, wamfanyie upasuaji wamwibe mtoto akiwa hajitambui. Tumie damu za kichanga cha dada kumtibu mtoto wao. Alimtumia rafiki yake message ya kuomba msaada haraka haraka. Mume wake alipoingia chumbani aligundua kwamba waifu wake hajanywa maziwa. Waifu, malizia kunywa haya maziwa. Beki Tatu akaingia, akamwambia bosi wageni wameshafika. Amba alimwambia Beki Tatu, hakikisha mke wangu anakunywa maziwa.
Karibu maziwa Nongi.
Binti akapanga namna ya kutoroka. Aliingia jikoni, akafungua dirisha kwa kono lake la kushoto. Aliruka dirishani kwa shida, akakimbilia kwenye gari la rafiki yake.
Mke wako ametoroka wagwitu.
Mume wake akawasindikiza wageni haraka haraka, akaenda kumtafuta mkewe. Rafiki yake alimuuliza binti nini kinaendelea. Kabla hajajibu, magari kama yote akaizunguka gari yao. Wewe mwanamke, twende nyumbani sasa hivi. Binti aliingia kwenye gari ya mume wake kwa uoga, akarudi naye nyumbani. Waifu, kunywa maziwa. Dada alipokataa, alikunywa maziwa kudhihirisha kwamba hayana sumu. Baada ya hapo aliondoka.
Naomba toa mimba yako mwanangu apone.
Mchepuko wa mume wake alipiga magoti. Baba mkwe akamfokea binti. Acha kuwa na roho mbaya, toa hiyo mimba wasaidie hawa, utapata mimba nyingine. Taka kuondoka, baba mkwe akamshika. Katika papatu papatu za kubishana, baba mkwe aliteleza, akaanguka chini ya ngazi akadanja. Mume aliporudi kutoka kazini aliuliza, nani kamuua babangu?
Ilikuwa ni bahati mbaya, aliteleza akafa.
Aliamini waifu ni muuaji. Mchepuko alimlazimisha waifu kusaini barua ya kukiri kwamba ameua. Kamwekea madawa ya kulevya. Kuja kuzinduka alijikuta yuko hospitali.
Naombeni msiitoe mimba yangu. Tunatoa.
Wakaanza kutumia nguvu kuitoa ile mimba. Hali ya binti ikawa mbaya sana, akawa anakaribia kufa. Rafiki yake akaja kumwangalia hospitali.
Anko tulia, hata mimi naumizwa na hali ya mgonjwa.
Niache, najua kila kitu mlichokifanya.
Kwani mimi nimefanyaje jamani?
Sura yako haiendani na roho yako dada. DNA inaonyesha mtoto wa miaka 5 anayejaribu kumwokoa sio mtoto wako. Umemuua mtoto wako wa damu ili muokoe mtoto wa mtu mwingine. Je, jamaa atachukua hatua gani baada ya kujua kwa mtoto aliyekuwa anamhudumia kwa miaka 5 sio mtoto wake? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Shukrani kwa kila nafsi inayosupport FredFlix kwa namna moja au nyingine. Hadi sasa hivi tuna subscribers 100,000. Najua sasa hivi kuna limtu lenye roho mbaya linatamani liende YouTube likansubscribe ili niwe na subscribers 99,999. Hilo limtu lishindwe na lilegee kama soksi za mtumba. Asante sana kwa support yako, sina cha kukulipa zaidi ya mamuvi makali.